Pia 66% ya watoto
Wanawake mkoani Manyara wamehimizwa kuzichangamkia fursa za uwekezaji zilizopo ili kujikwamua kiuchumi, ikiwa ni pamoja na kuchukua mikopo kutoka katika halmashauri, kwani mikopo hiyo imekuwa ikitolewa bila riba, huku lengo kubwa ikiwa ni wao kujikwamua kiuchumi.
kusini mwa jangwa la Sahara, maanake na Tanzania iko huko, wako hatarini kutokua kwa utimilifu. Sasa ndio wale ambao tunawapeleka watoto boarding, lakini wale watoto ambao wanakuzwa na housemaid. Tunaondoka saa 1:30, tunarudi saa 2 usiku, tunamuuliza amekula?
Hayo yamesemwa na Katibu Tawala Mkoa wa Manyara Bi Carolina Mpapula wakati akifungua kongamano la wanawake la Manyara Women Gala.
Yeye amekula. Lakini mwisho wa siku yule mtoto chakula kipo, lakini mtoto hakui kwenye utimilifu kwa sababu hakuna mtu anayemtia moyo yule mtoto, pamoja na hakuna mtu anayeongea na mtoto.
Aidha, katika hatua nyingine, afisa maendeleo ya jamii Bi Anna Fisoi amewataka wazazi na walezi kuzingatia malezi ya watoto wao, kwani ndio taifa la kesho.
Kuna changamoto nyingi sana ambazo watoto wanakumbana nazo sasa hivi. Kuna swala la ukatili. Ukuta hapo ndani unaishi na vijana, mtoto tayari ameshalawitiwa, lakini huna muda na mtoto wako.
Kutoka hapa mjini Babati mkoani Manyara, mimi ni Marcel Lazaro na hii ni Global TV.
Kwa hiyo wanawake wenzangu, na mimi niko humo, twendeni tenga muda kidogo kujua mtoto wako, lakini at least hata mara moja kwa wiki naushe mtoto wako ili ujue kama ameshaingia kwenye tabia hatarishi au amesha, yaani kuna vitu ambavyo mtoto wako anakutana navyo. Lakini Tanzania 43% ya watoto wako katika hatari ya kuto kufikia utimilifu. Sasa 43% maana yake na Manyara siko huko ndani, 70%, 58% watoto wetu wanakeketwa. Hapa watu wanaotoka nje tunawajua, wote tumetoka huko ndani. Kwa hiyo twendeni tukalinde watoto wetu. Lakini kwenye ubongo wa mtoto, kwenye malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto ya awali, mtoto ni chini. Yaani hivi sisi tulivyo hivi, leo alivyoongea hivi, katibu tawala ambaye ni mgeni rasmi alivyoongea mkurugenzi, alivyoongea anavyoongea MC, ni uwekezaji uliofanyika chini ya miaka 8. Kwa hiyo ni kipindi kifupi tu ambayo wewe unatakiwa kufanya uwekezaji mkubwa ili utengeneze mtu. Sasa zile changamoto za junior hizo ndio tuendelee sasa tukafanyia kazi, kwa sababu tumeshapigiwa kengele. Lakini huku kwetu tuna changamoto ya vipigo, watoto wengine wanafili ukatili tangu wako tumboni. Kwa hiyo tutengeneze, tuimarishe familia ili mwisho wa siku familia ziweze kubebeka, lakini yale matunda ambayo yanatokana na familia basi yawe matunda mema ambayo familia itafaidi, taifa itafaidi na jamii yako itaweza kufaidi, kwa sababu huku kwenye ubongo wa mtoto kuna synopsis tangu mtoto anazaliwa, anabebewa, anatungwa mimba, day 1 zinatakiwa kukua. Kwa hiyo hizo synopsis zikue, ni lazima kufanyike uwekezaji mkubwa.
Mimi ni Flora, ni mkazi wa Manyara Babati, na huu ni mwaka wetu wa pili kufanya Manyara Women Gala. Tulianza mwaka jana na huu ni mwaka wetu wa pili. Tunashukuru sana kwa waanzilishi wa Manyara Women Gala, Esther pamoja na Monde, kwa sababu tumekuwa tukiona tu mikoa mingine wakifanya kama Dar es Salaam, Mbeya, Arusha, tukawa tunatamani sana, and finally Manyara Women Gala tukaipata mwaka jana. Kwa hiyo tumefurahi sana. Nikiwa kama mwanamke naweza kusema kwamba nimejifunza mambo mengi sana. Tumejifunza mambo mengi kutoka kwa Aunty Sadaka, kwa Deo Sukambi pamoja na daktari wetu. Ametuelezea mambo mengi sana. Mambo mengi sana tulikuwa hatujui kuhusiana na masuala ya menopause, lakini pia kuhusiana na masuala ya ulezi. Mambo mengi sana tumeweza kujifunza, na tunaamini ya kwamba Manyara Women Gala ya mwakani itakuwa ni nzuri sana zaidi ya hii hapa. Yaani tunaamini hivyo. Na wito wangu tu, napenda sana kuwashauri wanawake tupende kutoka kujifunza vitu vingi, kwa sababu huku hauji tu bure, unapata vitu vingi sana, unapata kuelimika, unapata kujifunza vitu vingi, pia interaction na wanawake wengine.
Naitwa Amina, ni mkazi wa Manyara. Kiukweli tumehamasika sana kuja kwenye kongamano hili kubwa la Manyara Women Gala. Tumejifunza vitu vingi, tumejifunza malezi ya watoto, tumejifunza fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika kwa wanawake, hususan mikopo. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana wanawake tujichanganye ili tuweze kupata fursa zote hizo.